Bana, tumeshuhudia mnyama Simba akifunga mchezo wake wa kiporo kwa magoli 6. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi kwenye NBC mpaka sasa. Dodoma anaogelea goli 6 kwa duara. Bado pointi moja tu Simba arudi kwenye kilele chake ambacho alikuwa amekelea kwa muda mrefu. Jina lako nani na tuambie kwa wewe kama mshabiki wa klabu ya Simba umepata ulichokitarajia?
Mimi kwanza naitwa Saidi Simba. Mechi ya leo mimi hii kipolo. Unajua kipolo siku zote huwa ni kitamu sana ukinywa na chai asubuhi. Unajua wali marage? Yes, hii kipolo ilikuwa tumekitayarisha vizuri, lakini hizi goli 6 hizi nilikuwa ni goli za kumfunga Yanga. Kwa sababu hata hii timu ndio tunaocheza nayo hawa ni wadogo zake Yanga. Kwa hiyo hasira ile ya Jumamosi imewadondokea hawa. Yes. Ndio.
Kwa maana hichi ni kipigo cha wananchi.
Yaani kipigo cha wananchi ndio hiki hapa. Ndio kimewakuta hawa. Kwa sababu ndio wadogo zao, na ndio maana amekuja Dar es Salaam amekaa kambini siku 3. Au vipi? Na tumekutana nao leo. Lakini sisi tumecheza mechi moja juzi, watu wakaongea kusema oh, wachezaji hawaja perform vizuri nini. Hapana, mwalimu ana akili yake, mwalimu anajua anachokifanya. Sasa wameangalia leo mchezo wa juzi na leo ni tofauti. Leo tuko kwenye ligi. Yes, tuko kwenye mbio za ubingwa brother. Alafu tunacheza nao mtu ni mdogo wake mtu ambaye ametufanyia ubaya sisi pale uwanja wa Taifa. Yes.
Man of the match anapiga goli 2 leo.
Ndio.
Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dance Norway, baada ya ukame takriban mwaka mzima.
Ndio.
Gol mara ya mwisho anamfunga Djigui Diarra na leo anapiga goli 2.
Muda mrefu sana mwanangu.
Kwako kuwa man of the match, unafikiri ni sawa sawa amestahili kwa kiwango cha leo?
Mimi huwa napenda kinachoamliwa machoni kwa watu. Unajua mpira kila mmoja anauangalia. Mimi nimemwona Mpanzu kama ana assist nyingi afu kafunga goli moja. Sawa, lakini Mpanzu anawasukuma sana mpaka wanaonekana wako hivyo. Lakini hata wao wameangalia kwa Kibu Denis ameshinda goli 2 anapaswa kuwa man of the match. Ni chaguo bora. Mimi naona hawajakosea kwa sababu wote ni Simba. Yes.
Kiwango cha Mpanzu sasa na chenyewe
Kiwango cha Mpanzu, mimi naona kama Mpanzu mwaka huu, yani mwaka huu sijui kama tutakuwa naye. Mimi naona anapita ule mtoto hapa. Yaani mimi naona anapita.
anaenda wapi?
Lazima tutaibiwa tu kwenda Ulaya huko. Yule sio mchezaji wa ligi ya Tanzania. Yule mtu mmoja, yule ni shetani. Yule ni mtu mmoja mbaya sana. Wewe unaangalia minyumbuliko yake anapokata mbuga humo ndani blast. Yes. Hakuna winga kama ile, sema watu wanawapa nguvu tu watu kwa sababu wanawapenda. Unajua mpira siku hizi ulivyo, wanataka mtu upige chenga, tobo, kanzu ndo unajua. Huo sio mpira. Angalia mtu anavyoperform, anavyotembea na timu, ndo uangalie uwezo wake.
Ubingwa upo msimu?
Yaani mapema tu.
Mapema tu.
Yaani mapema ndio maana wao wametukacha. Ila wao wanasingizia tumekachwa sisi. Sisi tunaenda kucheza mpira wametuzuia getini. Wao ndio wamekacha.
Wao ndo wamekaa.
Yes, sio sisi. Na sheria mpira kwa nini mtuzuie getini?
Au sio?
Wangetuacha sisi tufanye mazoezi. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Tuwaifta.